Kubwa muhimu kwenu nyinyi wanahabari na Watanzania mjue, jeshi la polisi sio wapiga ramli, wale sio waganga wa kienyeji wala manabii. Ziko procedure wanazozifanya kukamilisha ushahidi. Na nyinyi wote mmemsikia hata aliyekuwa IGP wa kipindi kile, kaka yangu Silo kasema several times tunahitaji, mpaka kuna kipindi walimuomba driver wake awasaidie evidence kwamba huko kwenye matibabu, basi tunamtaka hata huyu. Kwa mfano sasa hivi nyinyi wanahabari, mbona mnaongea na watu walioko kwenye ile jengo kuwauliza hivi, wale wenye jengo pale wangegoma kutoa taarifa, jengo walikuwa wanaonaje, nini kinatitia, mngepata wapi taarifa? Kwa jeshi la polisi na sehemu ya kuanzia, kwa limekuwa likitoa sauti mara kwa mara. Na kwa mfano, piga mahesabu, mtu kapata shambulio miaka yote ya nyuma ile, karudi Tanzania, kagombea mpaka na urais. Ushasikia namtaja Makonda? Mpaka kashindwa urais, kaondoka, karudi kwenye nyumba yake kule aliko. Karudi tena, unakuja kumtaja Makonda 2024. Hauwezi kuona tu kama kuna shida kwamba ni 2024 ndio umekuja kupata taarifa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni hali ya na ukiliona linavyoendeshwa ni kisiasa tu. Upande wa pili ushatoa maelezo mwanzo mwisho, njoo njoo. Mmemwona hata alivyoenda kuchukua gari lake pale, si alienda jeshi la polisi? Kwa nini hakwenda pale akasema bwana, pamoja na mengine nimekuja kutoa ushahidi wa siku zote mlikuwa mnanitafuta, sasa nimekuja kutoa maelezo yangu. Kaenda pale, kaenda kushukuru jeshi la polisi kwa kumkabidhi gari na furaha kubwa, gari langu ndio hili, nitaenda kulitunza. Baada ya pale CCM walikuwa wanaituhumu ndio imemchangia tena juzi apate usafiri mwingine, kasema nazipokea. Na by the way, alipokuwa anaulizwa na wanahabari kule Dodoma kwamba unafahamiana na Makonda au umeshakutana naye mahala, ungelikuwa umesomea mambo ya investigation ungejua. Ukimtazama tu hivi kwanza ilibidi ahangaike kutafuta gesi ya kucheka, kwa sababu ndani ya moyo wake anajua mimi nampenda. La kwanza, ndani ya moyo wake anajua mimi siwezi kufanya hilo jambo. La tatu, ndani ya moyo wake ana ushahidi hata kile alichokisema. Mimi nimekutana naye mara nyingi tu, Tundu Lissu, na sio tu kukutana naye, moja jambo moja nilimwambia kama utani, nikamwambia Wasukuma tunapataga nafasi, naomba hii msinielewe vibaya, Wasukuma tunapataga nafasi, tunaanza kushambuliana sisi Wasukuma kwa Wasukuma. Wewe Tundu Lissu, mmepata mtu mmoja anaitwa Mwigulu kwenu ambaye ni waziri wa nini? Wa fedha. Usifanye makosa ambayo sisi huwa tunayafanya. Kuanzia leo funga mdomo wako. Kama una ushauri wa kumsaidia Mwigulu, msaidie ushauri, sio kumwataki. Niulize swali, mmemsikia hata siku moja Tundu Lissu kumwataki Mwigulu? Ametekeleza maelekezo yangu, nilichompatia kinatosha, lakini angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri, hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukasirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.